Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa wekundu Msimbazi Simba. Mandala kulia lia, kilio kimekuwa kizito. Mandala kwema?
Kwema na mbeno yangu.
Mungu anasaidia.
Tunasema jazakallahu.
Jazakallah kwa kila kitu.
Wao ndio wanabariki na sisi tumemwachia Allah.
Macho bado yamevimba.
Yaani mechi ya tarehe 25 tumemwachia Allah. Subhanallah ndo ataamua. Sisi tunaonewa.
Naonewa.
Sisi tunanyanyaswa. Maana sasa viongozi wa Simba kama wamewekwa gundi, wanatamani kuongea, wanashindwa kuongea. Huo ukweli.
Wanatamani kuongea.
Wanashindwa kuongea mpaka sasa hivi page na klabu inashindwa kuongea chochote. Ila sisi kama wana Simba tunasimama na klabu yetu. Sisi viongozi wakisema ndio tunaenda nao hilo hilo. Si ndio?
Ndio.
Msimamo wa klabu mpaka sasa hivi posti ya mwisho ya maandishi inasema tarehe 15 tusipocheza hizo tarehe nyingine tuzitambue, ndio msimamo wetu sisi.
Amchezi.
Tarehe 25 ni batili.
Tarehe 25.
Ni batili.
Kwa nini ni batili?
Tunasimama na msimamo wa klabu yetu, peji ya mwisho karatasi. Hamna mpaka sasa hivi klabu haijaposti chochote zaidi ya msimamo wetu. Tarehe 15 ndio mechi tunayojua sisi. Kama itatokea mechi imegairishwa, hatuitambui, ni batili.
Mechi simeahirishwa, haijachezwa.
Sisi tunaangalia msimamo wa klabu shehe, hatumwangalii mtu si usoni. Yaani si hapa tumwangalii mtu usoni, hatucheki na mtu, hatusikizi matakwa ya mtu. Sisi tunasimama na msimamo wa klabu. Klabu ikija kusema, ikitutaarifu wana Simba kwamba mechi tarehe 25 tunaunga mkono, tunaenda uwanjani.
Nacheza.
Klabu ikiunga mkono, ikitutaarifu kwamba wana Simba mechi tarehe 25 tunaunga mkono na tunaenda. Ila hatuendi kinyume na klabu yetu. Posti ya mwisho ya klabu ya maandishi hatutambui. Yaani mechi yetu ni tarehe 15. Ikitokea mechi imegairishwa, hatutoutambua huo mchezo.
Mandala za ndani zinasemekana mpaka sasa bado kuna mvuto. Bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club, wengine wanataka mcheze, wengine wanataka kucheza. Yaani kuna mvuto, mkanganyiko ndani.
Yaani tukiacha unafiki hakuna mwana Simba anaotaka acheze mechi.
Hakuna
Tukiacha unafiki hakuna mwana Simba yoyote anaotaka kucheza hii mechi. Na kama tutaenda kucheza tutacheza kwa kulazimishwa na tutakuwa na vinyongo katika mioyo yetu.
kama mkicheza.
Yaani ikitokea tunaenda kucheza dabi tunatuona uwanjani, hakuna mtu anacheza anaenda uwanjani kwa roho safi, tunaenda na kinyongo.
Kwa nini Mandala?
Sikiliza shehe, mpira huu watu walitaka kutetea mpira, watu walitaka kukomboa mpira, si ndio? Watu walijinasibu wanataka kukomboa mpira Tanzania. We mwandishi, huu ukombozi wa mpira au huu ukombozi?
Maslahi ya mtu.
No, huu ni ukombozi. Sikiliza, Simba hakupanga tarehe. Simba bodi ya ligi ilipanga tarehe 15 dabi baada ya kugairishwa tarehe 8. Baada ya bodi ya ligi kupanga tarehe, Simba tulisimamia tarehe 15 dabi ya Simba na Yanga. Yanga wakasema hatuchezi hii tarehe.
Hatuitambui.
Hatuchezi hii tarehe paka fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, tarehe isogezwe mbele, kitu kifanyike. Bodi ya ligi inasema mechi tarehe 15. Watu wanajinasibu kwenye maredio, Yanga anataka ukomboe mpira. Waandishi kina Rafael wanaongea kwenye maredio, Yanga anataka ikomboe mpira. Leo nimemsikiza Rafael anaongea kabisa mbele ya umma eti mpira umekomboka. Eti mwandishi kabisa ana akili, ana elimu, anaongea mbele za umma eti mpira umekomboka. Unafiki, mpira hujakomboka.
Mpira hujakomboka kiaje wakati watu ambao walikuwa wanaendesha gurudumu ili ovyo Young Africans wamesaidia kuwaondoa?
Wewe nikuulize swali mwandishi. Unaposema hawa viongozi wabaya, taja viongozi wazuri waliofanya na mafanikio yao. Tunaposema kiongozi anapofanya mazuri sio kama hafanyi baya, na kiongozi anapofanya mabaya sio kama hafanyi zuri.
Nzuri.
Inamaanisha tunaangalia asilimia kubwa, mabaya mangapi, mazuri mangapi. Sisi binadamu tumeumbwa kwa makosa.
Yeah.
Cawabe mdogo wangu, ukiangalia uongozi wa Karia hawa kina Mguto ndio uongozi wenye mafanikio makubwa ya mpira Tanzania.
Uongozi huu ambao umejiuzuru.
Wanga atuambie, Hans Raphael aje atuambie uongozi gani anaojua wewe uliofanya maendeleo makubwa ya mpira.
Wanasema maendeleo kutokana na uwekezaji.
Nisikilize, nikufungueni akili. Waache kujidanganya, kina Hans Raphael hawana elimu wale.
Kwa hiyo Hans anajidanganya mwenyewe
Wanajidanganya. Mwambie hivi, muulize kabla uongozi hizi Simba na Yanga wachezaji kwa wanaruhusiwa wangapi wa kimataifa?
kabla ya uongozi.
Muulize kabla uongozi wachezaji wa kimataifa walikuwa wanaruhusiwa wangapi katika Simba na Yanga? Wachezaji hawatakiwi kuzidi watano.
Yeah.
Wachezaji wa kigeni. Na walioleta mapinduzi ya mpira Tanzania ni wachezaji wa kigeni.
Ndio wale wote.
Huo uongozi wa Karia, uongozi wanaosema wao ndio uliruhusu wachezaji wa kigeni wengi wacheze kwenye Simba na Yanga, kwenye timu za klabu za Tanzania.
Ndio.
Leo utakuta timu inacheza na wachezaji karibia 9 watu wa kigeni. Zamani kwa vitu hakuna. Ndio haya mapinduzi ya mpira yamekuja, revolution of football. Ni nani kama sio uongozi?
Kwa hiyo ni uongozi.
Wao wanasema vilabu vinajitegemea. Waulize zamani Simba na Yanga kwa wanaruhusiwa wachezaji wangapi wa kigeni?
Zamani
Na Simba na Yanga mpaka wanafanya vizuri, wachezaji wa ndani, wachezaji wa kigeni wanaleta mapinduzi ya mpira.
muone mapinduzi ya wachezaji wa kigeni sana.
Ukiangalia Simba ikicheza asilimia kubwa first 11 wachezaji karibia 9 ni wa kigeni. Ukiangalia Yanga ikicheza wachezaji karibia 9 wa kigeni. Nani kasababisha? Karia ndo kasaini kina Mguto ndo amekubali kwa kukomboa mpira Tanzania. Simba na Yanga sajilini wachezaji wa kigeni, waanze wacheze mpira endelee. Leo unakuja unasema eti hawafai waondoke kwa maslahi yako binafsi. Nitajie viongozi gani wa mpira Tanzania wamebadilisha mpira? Unapigania eti kina Mguto waondoke, nitajie, wataje.
Waliopigania mpira.
Wataje. Waseme viongozi wao wamebadilisha mpira hivyo, wataje, waongee, waache kuwaonea wazee wa watu kwa maslahi yao.
Kumbe wale wameonewa, wale wazee Mandala. Wazee wameonewa.
Narudia, muulize mtu kwa hoja ya msingi, uongozi gani Tanzania hapa katika ardhi za Tanzania uliobadilisha mpira kuanzia vilabu, nisikilize, kuanzia vilabu mpaka timu za taifa. Huu uongozi tunaona Yanga inaenda kucheza fainali.
Simba leo finali.
Bila uongozi huu Yanga singecheza fainali, wachezaji wa ndani angepeleka Yanga fainali. Una wachezaji wanne wa kigeni kwenye timu yako.
Inakuwa ngumu sana.
Kaangalia kikosi cha Yanga kinachoenda kucheza fainali na wachezaji wangapi wa kigeni? Huo Yanga sasa uongozi mbovu. Waulize ile timu yao iliyoenda kucheza hadi fainali, waangalie kikosi chao kina wachezaji wangapi wa kigeni na nani anatoa ruhusa wachezaji wa kigeni wacheze wengi, nani?
Ni hawa viongozi.
Leo naita wabaya. Yaani sawa sawa, ngoja nitoe kidogo mfano rahisi. Tunaweza kusema labda Tanzania Magufuli kaleta mapinduzi ya nchi, maflyover kama tunavyoyaona. Alafu uje useme eti Magufuli ajiuzuru. Unaweza nikakuuliza swali, niambie rais gani analeta mambo haya kama Magufuli? Tutakuona mjinga. Yanga hajaja kukomboa mpira, Yanga amekuja kuubaka mpira na kufilisi mpira Tanzania.
Yanga amekuja
Yanga wahujumu wa mpira Tanzania.
kiaje Mandala? Yanga hujumu wakati hao wanataka bodi ya ligi iwe huru.
Yanga wa binafsi wanataka wao la kwao lifanye liende kwao, tofauti na wenzao Simba. Simba sio binafsi.
Simba mna ubinafsi.
Sisi hatuna ubinafsi. Sisi dabi iligairishwa kwa kanuni. Simba ilizuiliwa kufanya mazoezi. Japo kanuni haina fact, lakini tayari Simba ishafanywa nini? Kosa.
Kosa.
Nitajie hii Yanga hii dabi inagairishwa kwa kosa gani Yanga waliofanyiwa?
Wenyewe mapendekezo yao.
Simba mpaka anagairishwa mechi ya tarehe 8. Tunasema sababu Simba kosa lilionekana limefanyika. Japo umeona lina mashiko, lakini kosa limefanya nini?
Ilionekana.
Limeonekana, Simba inazuiliwa kikanuni. Nitajie sababu hata kosa lisiokuwa na fact yote ya Yanga aliofanyiwa mpaka dabi igairishwe.
Hii ya tarehe 15.
Nitajie kosa gani? Tarehe 15 nitajie kosa gani Yanga kafanyiwa?
Hamna. Hatujaona chochote kile.
Kosa gani?
Hamna kosa Mandala.
Mwambie aache unafiki. Mwambieni kina Israfeli kina Mbangile kwa zina mwisho. Hizi media za watu wanasikiza watu wengi, ache kupotosha umma. Mpira hujakombolewa bado. Mpira upo kwenye kifungu kikubwa. Sisi wana Simba tunasimama na barua yetu ya mwisho.
Ile iliyosema ikipita tarehe 15.
Sisi wana Simba tunasimama na barua yetu ya mwisho ya klabu, na mpaka sasa hivi klabu haijatoa barua nyingine zaidi ya ile.
Ila ulimsikia Mangungu alivyosema, CEO wa Simba Sport Club Aliongea na chombo kimoja cha habari kuhusiana na mchezo wa tarehe 25. Akasema kuwa waliopanga mchezo tarehe 15 ni hao hao na waliopanga mchezo tarehe 25 ni hao hao. Kutokana na kauli yake inaonekana kama uongozi umeanza kulainika kuagree.
Narudia tena, sisi wana Simba tunaenda na kauli ya klabu. Mpaka sasa hivi klabu kauli yake ni ile posti ya mwisho ya klabu kwamba mechi tunaitambua sisi ya 15, tarehe kibadilishwa hatutambui, ndio tunaenda nayo. Ikitokea klabu imekuja kutuletea official taarifa kwamba tarehe 15 kuna dabi tunaenda kucheza tarehe 25, hatuwezi kupinga, ila wajue tunaenda kwenye dabi, kila mwana Simba ana kinyongo.
Unyonge wa hali ya juu.
Kila mwana Simba ana kinyongo, ana kisununu kipo hapa kinamuuma. Hakuna mwana Simba alofurahia hili swala.
Hamsikilizwi.
Waache unafiki. Waache unafiki.
Una
Huo uongozi uliopiga vita ndio uongozi ulioleta mapinduzi ya mpira Tanzania.
uongozi wa kina Almas Kasongo.
Ndio uongozi uliokuja kuleta mapinduzi makubwa Tanzania.
Ila watu walikuwa wanasema kama mbuzi wa kafara Mandala.
Wewe unatafuta sababu. Yule binadamu hawezi kufanya vitu vyote perfect, asifanye kosa. Kwa hiyo kosa lake alilofanya wewe ndio uje umhukumu. Tugeukia na nyinyi tuone makosa yenu mjiuzuru. Tuje upande wa pili wa shilingi na tuangalie.
Waangalie makosa yao.
Na sisi tuangalie wajiuzuru. Tuanze kufanya reaction ya tufanye research katika vitu wanavyofanya, makosa yao kijinga wanayofanya. Waache ubinafsi. Huu mpira Tanzania. Sisi klabu ikithibitisha tunaenda kucheza dabi, tunaenda kilo kishingo upande. Wana Simba, hamna mwana Simba anafurahishwa. Kila mwana Simba atamani kucheza idabi. Nakwambia ukweli, serious.
Atamani hata kidogo.
Kila mwana Simba atamani kucheza idabi, ila kwa kuwa sisi wana Simba ni watu wa kuheshimu protocol, ikitokea klabu imethibitisha na kukubali, hatutopinga na tutaenda.
Mtaenda uwanjani.
Tutaenda, lakini tutaenda kishingo upande na tunaenda tunalia machozi. Hatutamani kucheza mechi.
Ila umesikia mashabiki wenzio wanajigamba, wanasema wenyewe wameonyesha ukubwa wao, wanasikilizwa vibaya mno.
Sasa wamesikiliza, hasa wajui mpira, watu wa Yanga watu wa kuongea nao. Umuuliza kaka, umuulize Baraka Yanga, anajua kwamba zamani wachezaji mwisho wa 4. Wanajua hayo mambo. Wanajua. Wanajua sawa, hawajuagi TFF inabeba vipi au bodi ya ligi inabeba vipi vilabu. Vilabu, ngoja nirudie niwaeleweshe. Zamani kwa nini Simba Yanga hazifanyi vizuri? Kwa sababu kuna limit ya wachezaji wa kigeni. Na wachezaji wanaobadilishaga mpira siku zote ni wachezaji wa kigeni. Huu uongozi uliopiga vita ndio uongozi uliokuja kubadilisha sheria, wachezaji wa kigeni waingie wacheze wengi, wengi.
Na tumeshuhudia hilo.
Mpaka Yanga inaenda kucheza finali. Angalia first 11 wachezaji wote wa kigeni, kina Juma Shabani, si kina nani? Yeye wengi, kina Mayele Tanzania.
Sio Mtanzania huyo.
Hii angalia Simba inaenda kucheza finali, angalia first 11 yake. Nani kapitisha?
No.
Nani kapitisha?
Si ndio?
Leo wabaya wajiuzuru. Mguto baba, sisi tunakupigia makofi wana Simba, tunajua kazi mnayoifanya. Nyinyi viongozi best viongozi. Haijawahi kutokea viongozi makini kama nyinyi. Umejiuzuru, najua. Najua sisi tunajua wana Simba, hatuna cha kukulaumu.
Wana Simba,
Hatuna cha kumlaumu.
Mzee Mguto.
Hatuna cha kumlaumu Kasongo, hatuna cha kumlaumu Mguto. Tunajua haya ni mashindikizo na matakwa ya watu, kuna watu wataka wajione kwenye mpira wametawala. Hatuna cha kuwalaumu.
Nipe kodi ya ile chozi Mandala.
Mdogo wangu, nifuate siku nyingine. Nifuate siku nyingine.